My good friends, someone is asking a question here, anasema tuachane na Charles. Mimi hata sina siko na yeye, maana hata yuko Kenya. Siko na yeye. Mimi najaribu hata mimi sikukuja na hizo vitu mna hizo sijui hakuwa sika, hakuja amepiga bunduki, alikula 2 million, sijui alifanya nini. Mimi sikukuja nayo. Ni vitu ambavyo zilisomwa. Na hadi Fred akaconfirm ya kwamba daktari ambaye alikuwa anatibu huyu jamaa is under siaga. Is under arrest by now. Sasa we jiulize kwa nini ameshikwa? Na kwa nini mguu yake ilikuwa imepigwa hapa chini kwa x-ray inaonyesha hivyo? Na mapaja yake imefungwa. Kwani ni miracles? Kwani ni miujiza? Sure, ni miujiza. Can someone elaborate that? Kwani ni miujiza? My friend, mbali na hiyo, jamaa hajanyesha ID yake. Number 2, number 3. Pale kwa chemba wagaidi ndio wamejaa. Sasa wewe niambie, na huyu mtu Senior Dave amekataa kumleta kwa kamera, tuambie what is going on. Mbona hayuko? It's not some features hayuko. So my friend, that's what my topic. Make sure you subscribe this video, this channel, because that's the only way you can support this our mission. Leo ni weekend. Nikiendelea, my good friends, I have something here. Jana niliambia Mazuri akuwe makini sana. Na mimi kila siku nasemanga, usiwahi kuwa rafiki na polisi. Fanya na yeye kazi, mambo ya kuzoeana mwache. Narudia, usikuwe rafiki na polisi. Polisi ni mtu wa kugeugeu, anageuka immediately, amechange color someone else. Hiyo umeweka kando. Only Fred is different. Fred amegeuka tu kwa sababu kulingana na Senior Dave alikuwa anafanya hii kazi blindly. That's why Fred ameacha hiyo kazi. Officer Tom, how are you? Mazuri, wewe hujui Tom ni nani? We knew Tom when he came to Senior Dave studio kutafuta Champe, who kidnapped Champe, so-called Dolo. Na huyo jamaa amesumbua Dave karibu 1 year. 1 year. Alipata tu Dave ni mtu wa Mungu. Tena ameanguka kwako, amepata wewe pia ni mtu wa Mungu. So Tom has nowhere to go. Tom has nowhere to go. Vitu zitakuwa hadi ile siku atafukuzwa kazi tena. And I promise you, akifukuzwa kazi tena, arudi. The reason why I'm saying Mzuri should know Tom. Tom alikuwa analilia Senior Dave amfungie channel. Sijui channel ataweka hiyo kichwa hapo, watu subscribe, sijui anasema nini kwa hiyo channel. Where you want to take over Mazuri's channel. Now, after taking the Mazuri's channel, ndugu yangu, what are you going to do? What are you going to do with that channel? Because YouTube channel ni kitu ambayo huwezi tegemea. After taking Mazuri channel, unajua kuchukua channel sio shida. How are you going to make that channel to grow after taking it? Yeah, you've hacked it. Anaweza fungua ingine. What are you going to do with that channel to grow? Mimi nilikwambia jana Mazuri, toka kwa hii ngori. Hayo Pastor Prince nasema sio vitu za kupangwa, maana Pastor Prince si mtu wa kupanga kitu aweze kuja kukwambia. Mazuri amekuja na Pastor Prince Ile clear the hair. Vitu zilikuwa zimechacha. Hata wengine walianza kuunsubscribe. I heard you people go and subscribe. If you unsubscribe yesterday kwa Mazuri, go back and subscribe. Hata kama hutatumia pesa, akikuja live anataka pesa. Lakini just go back and subscribe for him. Pastor Prince has saved Mazuri. He has saved him. I don't know what came to Mazuri's mind. Aanza kufanya kazi na DCI Tom. Uliona venye Ndolo alijitokeza. Ametoka kwa hiyo ngori, anafanya vitu vyake huko. Na imagine Tom bado anakufuata polepole, huyo anatafuta nini? Ukiona mtu ambaye hakuwa rafiki yako, ama ukiona msichana ambaye ulitaka kwa muda mrefu, ama mwanaume ulitaka kwa muda mrefu, amekuja kukusalimia, amesema umenitaka kwa muda mrefu, lakini saa hii nilikwambia nitafikiria, lakini leo nimeona nikuje nikutembelee. Vaa viatu Adidas zile za football mbio. Ako na njia yake. Kimbia. Pita Murang'a. Enda Kitui. Kutoka Kitui enda Machakos. Kutoka enda Rift Valley mbio. Aya. Kutoka Rift Valley chuo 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 chuo. Wewe enda Kericho. Aya, ukifika Kericho simama hapo. Hapo. Ukishasimama hapo basi kunywa maji. Ukisha kunywa maji mbio tena Narok, Kisii, Nyamira, Migori, Homa Bay, Kisumu, mbio hadi ufike nyumbani. My good friend. Ukiona mtu ambayo alikuwanga rafiki yako lakini alikuwa ana chuki sana na wewe, sasa amejifanya amekuja karibu na wewe. Don't dare, don't try. Mazuri alileta Tom amsaidie kufanya uchunguzi. Na anashindwa, kwani huyu Tom mbona toki hapa? Tena yeye jinsi siku Mazuri alipigwa na risasi, yeye ndio wako wa kwanza kuja channel hapo Mazuri acontributiwe. Na tulimlaumu wakati Mazuri alipigwa risasi. Maana alikuwa anamwambia Mazuri, wenda huko, wenda huko, wenda huko. Mungu alikuwa na Mazuri, Mazuri sasa angekufa. Let me tell you. After kukufa alikuwa anataka kuchukua hiyo channel yake. My friend, Mazuri, Mungu amekupenda sana. Tom, voice yako ni voice yako. You can't edit your voice. Sasa kuwe intelligent namna gani? Hiyo imeshinda hata watu wa Safaricom. Watu wa Safaricom nataka your real voice ikuwe password yako. Sasa wewe unasema leo umeedit voice yako kivipi? Uzuri unaanguka toka watu wamejua Mungu. Utakufa vibaya wewe. Haya. Pastor Prince, may God bless you for saving Mazuri. Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed. Tuombe sisi pia mali tuko, mali tunafanya kazi, tuombe sisi pia. Ili muda sikuje kusema hapa sijui Pastor Prince amepanga na Mazuri wakuja sema uongo. No.